Karibu upate elimu ya Biblia ili ukue kiroho. Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.
Utafiti kwa mujibu wa wataalamu wa afya inaonyesha kwamba vyanzo vya matatizo ya afya ya akili katika familia vinaweza kuwa vingi, lakini hapa nitataja vyanzo vikuu vichache kama ifuatavyo. Chanzo cha kwanza ni historia ya familia. Historia ya familia, genetics. Baadhi ya matatizo ya akili yanaweza kurithiwa. Ikiwa kuna historia ya matatizo haya katika familia, kuna uwezekano mkubwa kwa wanafamilia wengine kuathirika. Na ndio maana huwa nawaambia vijana, kabla hujafanya maamuzi ya kutaka kuoa na kuolewa, ni muhimu uifahamu familia unayotaka kuingia. Kwa sababu katika familia kuna mambo ya kurithi mazuri na mabaya. Kwa hiyo ni muhimu kijana, kabla hujafanya uamuzi wa kutaka kuoa au kuolewa, ni muhimu ufahamu unaingia familia ya aina gani. Kuna familia zenye vinasaba vya ujambazi, kuna magonjwa ya kurithi, kuna tabia za kurithi. Kwa hiyo historia ya familia ni chanzo kimojawapo cha matatizo ya afya ya akili. Kama kwenye familia hiyo kuna changamoto hiyo, unashangaa umeoa, umeolewa, huyu mwenzako anavyoenenda unashangaa shangaa. Mwanzoni alikuwa anakuita my sweetheart, my sweet carpet, my honey. Leo anakuita nguruwe ghafla. Haya mambo yatokee kwa bahati mbaya. Chanzo cha kwanza. Cha pili, mazingira ya familia yenye msongo. Mazingira ya familia yenye msongo. Familia zinazokabiliwa na msongo wa mawazo wa kudumu au wa muda mrefu kutokana na migogoro ya mara kwa mara, vitendo vya ukatili, unyanyasaji wa kimwili, kihisia au kingono, umasikini na matumizi mabaya ya dawa za kulevya na pombe. Hivi vyote vinaweza kuongeza hatari ya matatizo ya akili kwa wanafamilia. Wako watoto leo hii ambao wamevurugwa tangu wakiwa katika matumbo ya mama zao. Ukiona kuna migogoro isiyoisha kwenye familia, migogoro ile inatengeneza spirit ya ukatili, roho ya ukatili. Na ndio maana mimi nasema wakatili wametengenezwa kwenye familia. Ukatili hauji kwa bahati mbaya, ukatili unatengenezwa kuanzia ngazi ya familia. Kwa kama wazazi wanagombana mara kwa mara, yani maisha yao ni migogoro, ni migogoro, ni migogoro, watoto kwenye familia hiyo hawajawahi ona neno upendo au neno jema kwa wazazi. Maanake wazazi wale wanahawilisha, wana transfer roho ya ugomvi, roho ya vitendo vya ukatili kwa watoto wao. Wakatili wanatengenezwa kuanzia ngazi za familia. Hali ya umasikini ndani ya familia, ulevi wa pombe uliopindukia, madawa kulevya, haya yote yanachangia kuvuruga mfumo wa akili wa mtu. Kwa wale ambao ni wazazi, sasa hivi wako watoto wanaozaliwa na mental illness. Unajua kwa nini inatokea? Inatokea kwa sababu unajua wataalamu wa afya wanasema majuma 16 tangu mama alipopata ujauzito mtoto, kuanzia pale mtoto anaanza kuhisi kila kitu kinachotokea. Kwa hiyo kama wazazi ni watu wa migogoro gogoro, ugomvi, wanaumizana, haiishi kwao, inaenda kujeruhi mpaka kile kiumbe kule ndani. Ndio maana huwa tunasema mimba yoyote inahitaji malezi. Mimba inahitaji kulelewa. Isipolelewa inaleta majanga kwa kiumbe kitakachozaliwa. Kama mama alikuwa anakunywa vileo wakati wa ujauzito, kitazaliwa kiumbe kina kiu ya konyagi hujawahi ona. Kama kulikuwa na vitendo vya kugombana gombana, kitazaliwa kiumbe kigomvi kigomvi. Kwa lazima kuwa makini. Na vijana wanapotamani kuingia kwenye taasisi ya ndoa, kuoa na kuolewa, lazima wafundwe, watengenezwe, wajue namna ya kuchukuliana katika nyakati zote. Wako watoto wamezaliwa na trauma, wamezaliwa na unyanyapaa. Sasa hivi unashangaa, mbona mtoto mdogo sukari imetoka wapi? Pressure zimetoka wapi? Mazingira ya familia yenye msongo yanaathiri, yana athari zake katika akili. Jambo la tatu, matukio magumu ya maisha. Matukio magumu ya maisha kama vile vifo vya ghafla, magonjwa sugu, ajali mbaya, talaka, kupoteza kazi, kukosa ajira, yanaweza kuleta msongo mkubwa wa mawazo na kuchangia kuzuka kwa matatizo ya akili kwa mwanafamilia mmoja au zaidi. Si jambo rahisi. Ulikuwa unaishi na mwenzako uliyempenda sana, ghafla kafa. Si jambo jepesi. Mambo magumu ya ghafla ya namna hii yana athari kubwa kwenye mental health. Mtu kapata ulemavu wa ghafla ambao hakuutarajia kwenye maisha yake, ni disaster. Talaka. Hakuna watu ambao wanaachana kama hawajagombana. Lazima kuna mambo yanayowafanya waachane. Kwa hiyo watu wanapoachana, ulizoea kuishi na mtu kama mume wako, kama mke wako, kama mume wako, tena mna watoto, ulilizoea joto lake, alafu ghafla unaanza kulimisi, sio jambo jepesi. Halafu huyo huyo mtu ndio yule mlikuwa mnalishana na kunyweshana, mnalishana keki kwa mdomo, si ndio? Siku hizi iko hivyo. Hata kama hajapiga mswaki unapokea Juisi kwa mrija, ghafla havionekani. Mara nyingi Haijalishi ni hali gani inayosababisha watu waweze kuseparate, lakini ukweli unabaki hivi. Kuna kitu kinaitwa grief cycle, grief cycle, grief cycle. Yaani mtu anapopata jambo lolote gumu, manake ni kwake linakuwa kama loss, ni kama amepoteza kitu. Sasa mtu anapokuwa kwenye grief cycle, stage ya kwanza, hatua ya kwanza inayotokea katika mazingira kama hayo, kuna kitu kinaitwa disorganization. Yaani mtu kwanza anakuwa katika mazingira magumu ya disorganization. Anahitaji muda aje aseto, kunaitwa adjustment, ni ka process kengine, kuanza kuzoea mfumo wa maisha ambao hakuutarajia, kwa sababu alizani amefika, kumbe hajafika. Sasa mazingira ya namna hii yanapojitokeza, hawa watu wakikosa intervention, wakikosa msaada wa ushauri, wakikosa msaada wa kisaikolojia, wakikosa msaada wa kiroho, lazima wataathirika kiakili. Ndio maana unakuta mahali pengine unamkuta mbaba, lakini anavyo behave unashangaa. Unamkuta ni mama ana watoto, lakini anavyo behave unamshangaa. Yeye kavaa kitopu na watoto kitopu, ngoma draw. Tena sasa afadhali uvae kitopu ukiwa slim, kitopu alafu bonge. Matukio magumu ya maisha. Tatizo lisikie kwa mwingine, usiombe likukute. Usiombe likukute. Chanzo kingine ni magonjwa ya kimwili. Magonjwa ya kimwili. Baadhi ya magonjwa sugu ya kimwili kama vile magonjwa ya moyo, kisukari, saratani yanaweza kuathiri afya ya akili na kusababisha sonona, kusababisha depression, au kusababisha mtu anakuwa na maisha ya wasiwasi sana muda mwingi, kutojiamini, inaitwa anxiety disorder. Sasa nini kinatokea? Mtu akiwa na matatizo ya kiafya ya muda mrefu yanaleta kitu kinaitwa anxiety, kinamletea wasiwasi. Malezi yana nafasi kubwa ya kuwaathiri watoto kihisia na kisaikolojia na kuwabomoa kabisa kama malezi hayo ni mabaya kwao, na kwa sababu hiyo yakachangia matatizo ya afya ya akili baadaye. Athari hazitokei mara moja, zinatokea polepole. Chanzo kingine ni michezo ya kamari, tamthilia za kutisha, video na picha za ngono. Unajua, tunamshukuru Mungu kwa kupata teknolojia inakuwa sasa hivi tuna simu, smartphone na nini. Bahati mbaya simu hizi zilikuja bila semina. Michezo ya kamari, kama mtu yani kamari ndiyo maisha yake kila siku, kuangalia video za ngono ndiyo maisha yake, tamthilia anazoangalia ni za kutishatisha tu mpaka anaota usiku. Huyo mtu anakuwa mraibu, anakuwa addicted. Hiyo hali ya kuwa mtumwa wa vitu hivyo wakati mwingine inabadilisha akili ya mtu, akili ya mtu. Kwa hiyo ni muhimu nyinyi vijana mnapotumia mitandao ya kijamii, mnapotumia simu, muangalie hasa ni vitu gani mnaviangalia. Ukiangalia vitu vya kukujenga utajengwa. Ukiangalia vitu vya hovyo hovyo, hivyo vitu vya hovyo vina nafasi kubwa ya kuharibu afya yako ya akili. Inategemea unaangalia nini. Kama wewe kila siku ukiamka makalio makubwa makubwa ndio issue, utakuwa hivyo hivyo. Na mambo ya teknolojia ni kwamba simu zetu hizi, nyinyi ni mashahidi, kile unachokiangalia mara kwa mara, ukifungua simu yako ndio vinavyotokea. Tap tap. Ndio hivyo. Unaangalia nini?
Muda mwingi unautumia kwenye nini? Kama unaangalia mambo ya kutisha, mambo ya kukutia hofu, utajikuta unaathirika kiakili, unakuwa mtu mwenye hofu muda mwingi. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia na kuzingatia ni vitu gani unaviangalia mara kwa mara. Angalia vitu vya kukujenga, kukuimarisha. Usiangalie vitu vya kukubomoa, kwa sababu teknolojia ilivyo, kuna namna moja inabadili akili za watu, kama watu hao wamekuwa watumwa wa vitu hivyo mara kwa mara. Mitandao ya kijamii ni kichocheo kimojawapo cha matatizo ya afya ya akili. Na ukitaka kujua hili, angalia mawasiliano ya watu katika mitandao ya kijamii. Mtu ameandika message nzuri, mtu anakujibu kwa tusi, ujue tayari haiko sawa sawa. Halafu watu wengine ni watu wazima, unaona ni watu wa maana hivi, lakini wanayo ya chati kwenye magrupu hayafanani na wao walivyo. Inakupa picha kuna waathirika wengi ila hawajijui. Halafu ukiona mtu ana left left magrupu, ujue naye tatizo limeanza. Narudia tena, ukiona mtu ana left left magrupu, ujue tayari kuna issue haiko sawa. Left left left. Yaani anza kwa jamani, mwenzetu tumuombe, huyu mwenzetu anahitaji ushauri. Imani za ushirikina. Unajua imani za kishirikina siku zote zinaletaga hofu, hazileti matumaini hata siku moja. Kwa hiyo mtu akiwa na imani za kishirikina siku zote ataishi kwa hofu. Ile hofu inaathiri afya yake ya akili. Alafu chanzo kingine ni madeni na mikopo umiza au kausha damu. Wako watu wamejiua au kuua au kujeruhi wengine kwa sababu ya mikopo umiza au kausha damu. Muwe makini. Baadhi ya watu wameumizwa na baadhi ya watu wamekaushwa kifikra.
Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.